Barabara kabisa, barabara kabisa, watu wangu, tunaizungumzia Jumatano tarehe 1. Hii ni 1st of March. Siku zinakwenda kasi na wale ambao labda walikuwa na maono, mambo mengi ya kufanya, ndio huo muda hauturuhusu tena jamani. Siku zinakwenda mbio sana. Kama kuna kitu tunapanga kufanya, tufanye wakati huu. Zipo mechi zinachezwa, kuna ligi mbalimbali, kuna Serie A, La Liga, kuna mechi za Champions League, lakini leo hii kuna mechi za FA pamoja na mechi za kuwania taji la ligi ya Premier nchini England. Arsenal wamekuwa wakiimba kila wakati, oh, game at hand, oh, mara nini. Sasa leo ni leo, watakuwa na kibarua dhidi ya Everton mwendo wa saa 4 na dakika 45, yani 10:45 PM, mechi ambayo itakuja moja kwa moja kwenye Radio Maisha. Ni mechi kati ya Arsenal na timu ya Everton, na mechi ambayo kumbuka Arsenal ilipigwa na Sean Dyche. Nimeangalia rekodi ya Arteta dhidi ya Sean Dyche si nzuri, ameshinda mara moja tu, kwa hivyo pana wasiwasi. Nakumbuka wakishinda leo Arsenal watapanua pengo la alama kati yao na Man City mpaka zitakuwa ni alama 5. Kwa hivyo itakuwa ni mechi muhimu sana kwa Arsenal na itakuja moja kwa moja papa hapa Radio Maisha na pale katika jukwaa la Mozzart Bet. Nafikiri kwamba hii ni mechi ambayo mimi naipa Arsenal kichwa. Hiki ni kichwa hiki. Alafu kuna mechi za FA. Kumbuka kuna bingwa mmoja tu ambaye ameshinda Carabao. Ameshinda taji la Carabao. Mmeongea hata ni plastic hata nini, lakini Carabao imeenda. Kwa hivyo umebaki mataji mangapi? Matatu. FA, Europa na ligi. Ten Hag ameamua. Kwa hivyo usiku wa leo pia kutakuwa na mechi kubwa, mechi kati ya Manchester United na timu ya West Ham United. Itakuwa katika uwanja wa Old Trafford. Kumbuka United wanawaka moto kama kala mpera, watakuwa na Rashford, lakini nafikiri kwamba ni mechi ambayo mimi kwangu naipa United kuipiga vibaya sana, vibaya sana West Ham, na kisha utaingia kwenye quarter final ya dimba la FA. EPL bado kuna mechi nyingine saa 5 kamili. Mechi ya saa 5 itakuwa ni mechi kati ya Liverpool na timu ya Wolverhampton. Kumbuka ukienda kule Nyanza, ule ni Mbweha wanamuita Otoyo, anang'ata saa usiku kama wanakuuma akitoka na mfupa akitoka nao, lakini nafikiri Klopp hataruhusu Lopetegui atoke na ushindi. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo usiku leo nafikiri kwamba ipe Arsenal kichwa, Manchester kichwa, alafu ipe Liverpool kichwa. Mchana niliwaambia kwamba ipe Gor Mahia, ipe Mathare, mkasema oh, una roho mbaya, una roho chafu. Nikasema tu mimi nawaambia mjumbe hawawi. Omuru mwaza kupanga lukumata. A servant is never killed. Niombe tu ipe Mathare. Mkasema oh, una roho chafu, oh, haya matokeo mkayapata baadaye.